Wapenzi wafuatiliaji, niwakaribisha tena. Hii ni Lodness Enterprises Limited. Karibuni sana kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kama tunavyoona siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji mwanzo mpaka mwisho. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza, uwe na jaba, lakini hatua ya pili utaanza kumimina chumvi kwenye jaba tupu. Jina lingine la chumvi inaitwa sodium chloride. Kwa hiyo sikuchanganya, sodium chloride, chumvi ni bidhaa moja. Kwa hiyo hilo jina la kisayansi. Lakini pia hatua ya tatu tunaenda kumimina siles. Hii pia ina majina kama matatu. Kuna siles inaitwa Ungarol, lakini pia inafahamika kwa jina la Texapon. Yote majina yake. Utavimimina kwa pamoja. Kazi yake hii hapa ni kuleta povu. Povu ambalo unaliona kwenye sabuni ya maji huwa linazalishwa na hii Texapon, siles au Ungarol. Utaanza kukoroga kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Msikilizaji, subscribe kama unapenda ujasiriamali. Kumbuka mimi naleta makala mbalimbali za kukutoa sehemu na kukuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani au za kijasiriamali. Mimi ninaitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Kazi yangu kubwa ni kuleta makala na kuupload video ambazo ziko chanya kwa ajili ya kukujenga na kukuinua kutoka sehemu ulipo na kuzifikia ndoto zako. Yamkini una mpango wa kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo kuna kitabu pia nikizungumzia hicho hapo kulia kwako hapo juu, nimeandika kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Nimeandika bidhaa zaidi ya 20. Katika hizo bidhaa 20 ndani yake kuna hii sabuni ambayo ninaitengeneza hapa kwenye video kama inavyoonekana. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana cha wewe kujifunza, ukichukua kitabu utakutana na vipimo na procedure zote za utengenezaji wa sabuni hii ya maji. Kwa hiyo twende pamoja. Baada ya kukoroga chumvi na silesi, tuanzie hapa. Chumvi na silesi zikachanganyikana vizuri, nitaanza kuchota lita mbili mbili kama zinavyoonekana kwenye video za maji, afu namimina kwenye ule mkorogo ambao ndani yake kuna chumvi pamoja na silesi. Msikilizaji, napenda uelewe zaidi tunapokuwa tunajifunza, ili unapokuwa unafanya field ukiwa mwenyewe, basi video hii iweze kuwa mwongozo sahihi kwako. Baada ya kukoroga kwa muda, nitaongeza maji kwenye kikombe. Ukipata kikombe ambacho kina vipimo kama hiki cha kwangu, hiki kikombe kina vipimo vile vya measuring cylinder, vina uwezo wa kukusaidia kutambua lita, au unaweza ukapima lita zako pembeni. Kipimo cha siles pia unatakiwa uwe na mizani ndogo, kama dukani hawatakupimia uwe na mizani yako ndogo ile wanaita digital scale. Lakini pia chumvi vile vile na vipimo vingine vyote vile unaweza kutumia. Lakini uzuri kwenye hicho kitabu ukipata cha Miliki Kiwanda Chako, nimeandika vipimo vyote ambavyo vinatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo ukienda dukani tu unamtajia vile vipimo ambavyo tayari nimekuorodheshea kwenye kitabu ili kukurahisishia wewe na kupata mwanga zaidi. Wajasiriamali wengi wanatengeza bidhaa ziko chini ya kiwango. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa ni kwamba hatuzingatii vipimo na hatujui. Kwa hiyo mimi nimekuletea suluhisho. Sisi kama Lodness Enterprises kupitia Mwalimu Almasi tumekuletea madarasa ya WhatsApp ambao unapenda kujifunza, utanitext kupitia hizo namba zinazoishia na 71. Lakini njia ya pili pia utaagiza hicho kitabu, hizo unaweza ukaagiza kwa njia ya hard copy kupitia basi au soft copy kupitia simu yako ya mkononi kupitia WhatsApp nitakutumia au email. Lakini msikilizaji, angalia kwa makini hapa. Hapa ninachukua ndoo nyingine pembeni, then ninapima maji lita 3. Alafu kwenye hii ndoo pembeni ninamimina soda ash kama inavyoonekana. Soda ash jina lingine pia inafahamika kama sodium carbonate. Yes, naiweka hapa pembeni, sasa inamimina. Kazi yake sodium carbonate, kazi yake ni kupunguza makali ya sulfonic acid, yani kuneutralize zile acid zisimuasili mtumiaji. Kama we hauweki kwenye sabuni yako, maana yake sabuni yako itakuwa na uwezo wa kumuwasha mtumiaji, itakuwa inamuwasha mtumiaji hata kumchubua pia, maana sulfonic usipoipoza inakuwa ni kali. Baada ya hapo sasa ninamimina sulfonic acid kama mnavyoona. Hizi nazichanganya sehemu moja, yani soda ash pamoja na sulfonic acid nazichanganya pamoja. Lakini kuna jina lingine la sulfonic acid, msikilizaji, mtazamaji ambao unapenda kunifuatilia. Kumbuka mi kazi yangu kubwa nataka na wewe ufahamu. Ili kesho na kesho kutwa ukienda sehemu ukitajiwa jina fulani uwe unalifahamu. Jina lingine la sulfonic acid inaitwa LABSA. Kwa ukiambiwa LABSA au sulfonic ujue mtu anamaanisha kemikali moja. Utavikoroga pembeni pamoja na soda ash, then baada ya hapo utarudi kwenye huu mkorogo mkubwa ambao ndani yake kuna chumvi pamoja na siles na tulishaweka lita za kutosha za maji. Then utachukua ule mkorogo ambao una sulfonic acid pamoja na soda ash, utaumimina kwenye huu mkorogo mkubwa ambao ninakoroga huku kwa sasa hivi.
Kwa hiyo utauunganisha kwa pamoja. Msikilizaji, kitabu hicho ni muhimu sana kwa wewe ambaye labda una ndoto za kuwa mjasiriamali. Kitabu hicho kina uwezo mkubwa sana wa kukusaidia na kukutoa sehemu hapo ulipo na kuzifikia ndoto zako. Unaona kama hapo ninachukua ule mkorogo ninaumimina taratibu. Na kwa wewe ambao unapenda kujifunza pia madarasa ya WhatsApp kupitia hizo namba 0783 500 971. Ni mimi Mwalimu Almasi, nitakupokea vizuri. Zeni nitakusaidia kwa kiasi chake. Baada ya hapo basi utakuwa unatengeneza bidhaa zako mwenyewe na utakuwa mjasiriamali ambaye una maendeleo makubwa. Hapa ninamimina perfume, napenda kutumia perfume ya lemon au perfume ya lavender au perfume ya strawberry, perfume ya orange. Ziko perfume nyingi, unaweza ukachagua perfume ambayo unaona kwako iko sawa. Na mimina pia glycerin. Glycerin kazi yake, nataka sabuni yangu wakati mtumiaji anaitumia basi isimchubue mikono baada ya kutumia. Na hapo naweka citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu, yani hii hapa ni preservative ili sabuni yangu iweze kukaa muda mrefu. Na hiki ndicho wanachokiwekaga ili bidhaa iweze kukaa muda mrefu bila kuchachuka au kuharibika au kuoza. Na hii ndio inayotupatia sisi expiry date ya bidhaa yetu. Kwa sabuni yangu kwa kuwa nimeweka citric acid ina uwezo wa kukaa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo expiry date nitaipanga kutoka leo na hesabu mwaka na nusu kutoka leo. Hapo ndipo nitapata expiry date ya bidhaa yangu. Karibuni sana kwenye Ujasiriamali. Baada ya hapo nitakoroga sabuni yangu, itakamilika, nitaiacha masaa 3 mpaka 4 itakamilika. Karibu subscribe pia ili.